600,000 na 300,000, kwa sababu niliamini kwenye uwezo wake.
Milioni 6.
Ningeweza kusema namtoa nisimpe, lakini nilimwamini katika uwezo wake.
Tangazo
Tangazo la jingo la mahusiano, tamthilia ambayo ilikaa miaka 5, mimi ndio mtu wa kwanza kumlipa. Kama ningeamua kumnyonya ningemnyonya mimi. Ndio maana naumia kusikia anachukua asilimia 15.
Bwana Mwijaku, ardhi ya Kigoma ni ardhi pekee ambayo imetoa mastaa sasa hivi ambao wanafanya vizuri sana Tanzania na imetoa watu ambao wana nguvu sana.
Ndio.
Wa kwanza ni wewe hapo Mwijaku.
DC msomi.
Diamond DC, Diamond ikitokea anataka kufanya kazi na wewe, labda ni vigezo gani ambavyo inabidi azingatie ndio afanye kazi na DC?
Narudia nyuma, na degree 2.
Yes.
Alafu nina wani, mimi sijawahi ku experience maisha ya division 2, division 3, sijui kuresit. Kwa lazima ujipange. Mimi hela yangu ni ndefu sana. Mimi sio kupewa crown kama hao wengine wanapewa crown wanaajiriwa.
Tuweke wazi, tuweke wazi.
Shehe, unapomtaka Mwijaku umechukua full package. Presenter, marketing representative, project coordinator. Unanipata hivyo vitu?
Yes.
Narudia tena, presenter, project coordinator, Marketing representative, actor.
Actor.
Umelisema ndio mwenyewe. Lakini apart from that, naweza nikawa msemaji. Kwa full package unaipata kwa mtu mmoja, afu uje unaambia eti nina crown hii, njoo ujiunge kazi. Nilimwambia rudi, kajipangeni vizuri.
Wewe
Na walishakuja sana. Nikamwambia rudini, this is DC. Mimi ni maskini jeuri. Na by the way, sio maskini, mimi nina mke mzuri. Mke tajiri ana hela na ni mke wangu mzuri. Mmeona yule mke wa Aristote? Si mmemwona hapo nyuma mke wa Aristote? Alafu mvuta picha ya mke wangu. Mbingu na ardhi. Muda mwingine tunaacha watu wanaongea. Mbingu na ardhi. Picha nyuma unaiona hapo. Alafu nikuonyeshe Alice the Cute.
Tanzania jamaa wanatamani wataka kumuona.
Mwijaku. Ngoja sio jambo la msingi.
Ngoja kwanza.
Mwijaku kufanya nini?
Mwijaku.
Zumuni picha hiyo juu.
Jamani
Alafu mvute Alice the Cute, the beautiful one, mke wangu.
kwenye simu.
Wewe shika adabu yako wewe.
Hem tuonyeshe kwenye simu kidogo Watanzania waone.
Shika adabu yako wewe.
Jamani huyu ndo shemeji jamani, tulikompea hapo.
Shika adabu yako. Mimi nina mke wewe.
Mbingu na ardhi.
My brother, na hapa nakuonyesha picha ambazo hatu edit. Sisi hatuna mambo ya kuedit, sawa?
Hamna filter huko. Jamani wa Tanzania mnaona?
Alice the Cute.
hapo akiwa amepumzika.
Katoka kuamka asubuhi.
Amepumzika hapo. Katoka kuamka rangi hii.
Hamna makeup hapo.
Katoka kuamka hapa. Iangalie picha ya nyuma yangu hapo.
Kwa hiyo unamwambiaje?
Zoom picha ya nyuma yangu.
Unamwambiaje Alice?
Na makeup inayo hiyo.
Tafsiri ya picha hiyo ni African Beauty.
Of course. Of course kila mtu anapenda anachokipenda. Nafsi yake imependa, tujue amependa nini. Kwa hiyo I'm so proud of him. Hiyo ni utani wangu mimi na Aristote. So unajua tunataniana. Kwa lazima nijibu kwamba mimi na mwanamke mzuri kuzidi yeye, ni kawaida yangu. Of course kila siku naambia kataki na mke wake, mimi na mke mzuri kuliko wewe. Of course mke wangu mzuri afu ana pesa.
Bwana DC, unasikia uzuri la kusikiliza muziki kwa sababu upo kwenye mainstream kitambo. Album mbili zishatoka kati ya Ali Kiba pamoja na Harmonize.
The best ever album.
Hem niambie, High School na Only One ipi unaipa nafasi nzuri?
Zote mbili kali. Only One King Tam ina udambu yake. E bwana, katika kitu nimepata wakati mgumu kutoa nafasi. Hizi zote nimezipa asilimia 95.509. Siwezi, muziki mzuri unajiuza my brother. Huyu kalenga dunia, huyu kalenga Bongo Flava Afrika kwa ujumla.
Watanzania wanasema Kinyakyusa cha Harmonize kimewachanganya, ibidi afanye kama King apite Kiswahili
Of course kila kitu alifanya albamu yake ya kwanza ile, alipiga Uswahili mwingi. Hii amewachanganya, sio mbaya ndugu zangu. Tuende tukaangalie maajabu ya Fred Vunjabei anaenda kuyafanya humu ndani.
uso kwa uso na Diamond Platnumz. Leo nakaa meza moja na Diamond.
Mimi nakaa meza moja na too much money. Jiheshimu my brother. Upate nafasi ya kukaa na mimi meza moja, lazima uwe umepitia vigezo na masharti, nijue shule yako.
Diamond akikupa mkono leo.
Yaani hatukai, asiwezi kutoa.
Utaki mkono.
She, nimeaga.
Bwana, kitu cha mwisho mimi natamani kujua, au sio? Kuna tuzo umepewa moja tu ya mtangazaji bora. Hapa kuna Juma Lokole, hapa kuna Baba Levo. Wewe unampa nani hiyo tuzo?
Serikali imetoa mwisho mwaka huu mwezi wa 12 2022, unatakiwa uwe na cheti ndio usome, ndio ufanye kazi. Yaani unatakiwa uwe na cheti ndio unawasha mic. Sasa utaniulizaje vitu watu hawana hata vyeti? My brother, soma. Yaani hapa nilipo mimi bado nasoma tena.
Bado unasoma.
Shule tamu. Umeona? Yaani ukiingia katika mambo ya academic unasikia raha tu. Soma nisikufiche. Ukiona shule usumbuliwi.
Kwa Lokole, wewe unadhani Lokole atafanya mishe gani sasa?
Mmoja kazi zipo nyingi, anza kuja kumbebea begi Fred Vunjabei sana hata maana Fred amenunua gari mpya Range, mtakuwa mmeiona au hamjaiona?
Unaiona?
Anyway, nitaipost Range mpya. Kwa anatafuta mtu kila akipaki anafuta vumbi. Anza akachukua opportunity hiyo.
Bwana, la mwisho leo, umeona game ya Yanga imeisha vizuri sana.
Eh bwana, na hii ndugu yangu wewe ni mwandishi kweli.
Sawa.
Kiukweli mmeona mpira, mmeona eh? Mmeona mpira wa Lindi uliochezwa, mmeuona. Kiukubwa, narudia tena, mafuta na maji yataonekana. Mmeona mpira wa Mwanza, mmeona gemu ya Mwanza, gemu ya huku mmeiona. Bila mambo yetu yale
Yeah.
Tuta bila tuta tu Zolfu hali maji ya shingo, tunakuja kule kule kwenye fair competition, wameforce to equalize. Wajue mimi nawaambia tarehe 11 Desemba watafute sababu mapema. Tarehe 11 Desemba, kumbuka tulivyocheza Mwanza, Bwalya hayupo. Sawa? Sako hujamuona. Umeshabata? Banda unaendelea vizuri? Mwanza
Manara anamuita Ndaba.
hujawaona watu. Umeshalipata? Sasa imagine tarehe 11 wote wapo physical fit. Mentally na physically wapo fit. Unategemea nini? Watafute sababu mapema. Yaani saa hizi waanze, na sisi tumewaruhusu game ya tarehe 11 Desemba, refa wapange wao, lazimeni wapange wao, kamishna wapange wao. Sisi tunataka walete timu. Refa wapange wao, kamishna wapange wao, na magoli kuchagua waanze wapi wachague wao.
Kuanzia 1 mpaka 5.
Kikubwa walete timu. Tukutane Taifa.